Familia moja kwenye kijiji cha Kamukuywa kaunti ya Bungoma imelazimika kusitisha shughuli za mazishi baada ya mwili wa jamaa yao kukosekana kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Inasemekana kwamba mwili huo uliripotiwa kutwaliwa na familia nyingine ambayo tayari imefanya mazishi. Nelson Ngunyi anatusimulia masaibu ya familia hiyo.
Kilichotarajiwa kuwa ibada ya mwisho ya mwenda zake Mama Mary Nasimiyu iligeuka na kuwa stihizai, kwani mwili wa mwenda zake haukuwepo. Familia yake ilidhania kuwa watapumzisha kwa amani, lakini matarajio yao yaligonga mwamba walipoenda kuchukua mwili wa marehemu kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Dreamland, kwani mwili haukuwepo.
Tukatafuta mwili tukakosa, na ikasemekana mwili imeenda Sirisia, ilitoka Dreamland ilipelekwa Lukulu, kutoka Lukulu ndiye kaenda Sirisia.
Kisa hiki kikiwa cha kushangaza, kwani wote wamepigwa na butwaa na maswali mengi kuhusiana na vipi familia nyingine ikaweza kuchukua mwili wa mama yao bila kujua. Jamaa na majirani wa mwenda zake wameshindwa na la kufanya ila tu kuchunguza kwa kina na upana vipi kisa kama hicho kilitokea.
Mama alikuwa na alama kitole yake moja ng'ombe ilikuwa imetoa. Mama yako msasi mpaka uingie ndani uangalie vizuri.
Mpaka saa hii tumeongojea mwili hatujapata. Sasa kesho tutashika nini?
Kwa sasa familia ya mwenda zake haina budi ila kusubiri kufukuliwa kwa mwili ya mama yao ili heshima za mwisho ziendelee kama ilivyotarajiwa. Nelson Ngunyi, Runinga ya Citizen.